Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni.
Maandalizi ya mwanzo mwanzo kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Hawa ni walinda milango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu wao Daniel Cadena. Wako hapa kwenye maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Wydad Athletic Club. Maandalizi haya yanafanyika hapa katika viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam. Chini ya mwalimu Daniel Cadena wako hapa walinda milango wawili. Yuko Ayoub Lakred, mwamba kweli kweli. Alinyoa mkwaju wa penalti katika mchezo uliopita uliochezwa pale Marrakesh nchini Morocco. Yuko hapa dhidi ya mtaalamu wa penalti ambaye alizinyoa penalti kwenye fainali ya Ngao ya Jamii na kuwafanya mpaka hivi leo wananchi hawaamini macho yao. Ndivyo ambavyo unashuhudia manyanda wa kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa hapa katika maandalizi yao ya mwisho kuelekea kuanza kwa mchezo wa hapo kesho. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo mpinzani aliyoko mbele ni dhidi ya Wydad. Wanaita kugeuka naye. Walimaliza naye katika mchezo uliopita, wanaanza naye kwenye mchezo huu. Manyanda hawa jukumu lililopo la mwalimu Daniel Cadena katika kipindi cha wakati ambao alikuwa anapitia baada ya kuondoshwa kwa mwalimu Roberto Oliveira Robertinho, yeye ndiye alikuwa na jukumu la kuhakikisha anaisimamia timu, lakini baada ya ujio wa mwalimu Abdelhak Benchikha, sasa jukumu lililopo anasalia pale pale kwenye mamlaka yake aliyokuwa nayo ya kuwanoa walinda milango. Hapa wamekosekana walinda milango wawili, si mwingine bali ni bwana mdogo Feruzi pamoja na nyanda la nchi Tanzania 1 Aishi Salum Manula. Hivyo hapana shaka aina yoyote chini ya walinda milango hawa wawili mpaka wakati huu katika maandalizi yao ya mwisho, hapana shaka matumizi yatakuwa makubwa hapo kesho. Katika michezo kadhaa iliyopita mwalimu Abdelhak Benchikha amekuwa na matumizi makubwa ya mlinda mlango Ayoub Lakred, na isivyo kawaida ama isivyotarajiwa kilichotokea katika wakati anakuja watu matumaini hawakuwa naye, lakini katika michezo hii kadhaa ambayo amecheza, uimara mkubwa ambao ameuonyesha akiwa langoni, hapana shaka aina yoyote amekuwa moja ya sehemu kubwa ya wachezaji ambao wanatumainika kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni sehemu ya walinda milango ambao wameisababisha Simba kuondoka na sare katika michezo miwili ya mwanzo, baadaye katika mchezo wa tatu akakuwa mkwaju wa penati licha ya changamoto ya ulinzi ambayo ilifanywa na walinzi wake katika dakika za mwisho mwisho, wakashindwa kujilinda vizuri na kusababisha kupata goli kwa vijana wa Wydad Athletic Club Casablanca, jambo lilopelekea wakapata goli la ushindi. Lakini miongoni mwa walinda milango ambao wanaifanya Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mwalimu Daniel Cadena akiwa hapa na uimara na kuonyesha kile ambacho anakitengeneza kwa walinda milango hawa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Cancel.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.